Sasa hii sasa ni jogi ya baba hii. Hii sasa imekushika. Mheshimiwa Rais, nimeona dunia imebadilika. Mimi sijawahi kuona soko kama hii. Soko hii nimeona leo hata imeshindwa mimi kuongea. Sijawahi dhani soko kama hii itajengwa hapa Kobodo. Lakini hii ni ya kwamba mtu ambaye ameahidi ametimiza, si namna hiyo? Mheshimiwa Rais, ndio maana sisi kama ODM tunasema hatuwezi kuwa bila nini? Hatuwezi kuwa bila nini? Hatuwezi kuwa bila nini? Kwa sababu hii ndani ya hii broad base tumeona vile power inakaa. Kama hii soko inakuja, substation imekuja na barabara ya Gor Mahia na kila kitu inajengwa, hakuna mtu atatoka hapa. Iko mtu atatoka hapa? Ya pili, Mheshimiwa Rais, nataka kusema hivi. Sisi kama ODM tumeamua kukaa ndani ya broad based government. Juzi nimesikia juzi kama kiongozi kutoka huko Siaya anasema Orengo, ati kwa nini Mheshimiwa Rais anatembea? Kibaki alikuwa anakaa kwa ofisi, anafanya kazi kwa ofisi, haendi nje. Anasema kwa nini Ruto anatembea? Nataka kumjibu hapa. Kibaki hakutembea, alikaa kwa ofisi. Akakosa uhusiano na wananchi kwa sababu ya kukaa kwa ofisi. Hakujua kitu gani inaendelea nje ya ofisi yake. Sasa ilibidi uchaguzi ya 2007 ilimbidi sasa ibe uchaguzi na Wakenya wauane, Wakenya wapigane, kwa sababu alikosana na wananchi, hakuwa anatembelea hawa, hakujua kazi gani inaendelea. Sasa mnataka William Ruto akuwe kama hiyo? Mnataka akuwe kama huyo? Mnataka akae kwa ofisi ama mnataka kuja hapa Ndhiwa? Mnataka kuja hapa Ndhiwa? Mtu ya kukaa kwa ofisi ni mtu ambaye hana habari na raia, hajui wananchi wanataka nini, hajui wananchi wako na shida gani, na hajui kitu gani inaendelea. Ataambiwa soko ya Kobodo imejengwa na labda haijajengwa, lakini leo amekuja yeye mwenyewe kuona, si namna hiyo? Jambo la pili, kuna jamaa mmoja tumevuta kazi huko bunge, si mnamjua? Si mnamjua yule Gasietha? Si mnamjua? Mtu ya kutia wasichana mimba, yule mwizi ambaye anaiba mali ya yatima, yule anafunga suruali kwa second floor hapa kwa kifua kwa sababu tumbo imefura, si unamjua? Huyo mtu kazi yake, vile chair yetu Gladys Wanga amesema, kazi yake ni kuongea juu ya ODM kila saa. Mimi naambia yeye, tafadhali wachana na chama cha ODM. Nimeambia nini? Tafadhali wachana na chama ya nini? Kwa sababu chama ya ODM sio harika ya chama yako hiyo ndogo hiyo. Hiyo test tube, hiyo party uko nayo hiyo inaitwa sijui jina yake hata. Hiyo chama na ODM haiwezi kufananishwa. Sisi tumeamua kukaa ndani ya broad base na saa hii tunajipanga kufanya harusi na chama ya UDA. Wangapi wanasema tufanye harusi na chama ya UDA? Nione hapo. Tunataka kufanya harusi na chama ya UDA. Sisi hatuwezi kuolewa ama kuoa ama kufanya harusi na vitu ndogo ndogo kama EDCP, sijui DAP, vyama vya vijiji. Sisi tunafanya harusi na chama kubwa, chama ambayo inatawala nchi ambayo inaitwa UDA. Chama kubwa hapa Kenya ni ODM, chama inafuata ni UDA. UDA wako na rais, ndio maana wako kubwa, wako na rais. Lakini sisi pia iko hapa hapa, iko hapa tu. Chama kubwa ni ODM. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante.
Mimi nilikuwa deputy party leader wa ODM, si mnajua hivyo? Kwa hivyo ODM, hapana, mnasema tuko tayari, kwani nyinyi mliwacha kuwa tayari? ODM, ODM, ODM. Namna hiyo, tukae namna hiyo, tukienda pamoja. Bas, mimi niko hapa na viongozi wengine wengi. Wewe Kaluma, sema tu jambo hapo, dakika moja. Haya, alafu Mheshimiwa Ochilo, simama hapo useme. Na senator.